Kwa majina naitwa Jacqueline Albin Moshi. Mimi nilikuwa mmoja wa wasindikizaji, sikubahatika kuingiza sauti. Kwa upande mwingine haijakaa poa sana, ila tunabidi tushikiane na hali kutokana inanipa motivation mimi niweze kukaza buti zaidi ili niweze kufanya vizuri, hata siku nyingine nipate nafasi. Huu wimbo huu kwa namna moja au nyingine kuna upako wake. Hata ukiangalia message imekaa poa sana. Ngoja tu utoke jikoni tuweze kusikiliza tuone, je, kile tunachokitamani kukisikia ndio kinachokuja.
Nchi ya
Ingia tu kawaida. Samahani kidogo bro. Kwenye hiyo nini hiyo Mungu wa mipango na mikakati utarudia mara mbili.
Mimi mwenyewe nilishangaa. Kuna sehemu mbili. Ya kwanza yule dada anaitwa Rosie, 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 something Rosie.
Anajibu kwa wakati.
Hit hiyo note kabisa vizuri kama producer alivyofanya.
Anajibu kwa wakati. Sijui ni nini twende.
Yale mafuta. Ndio sijakataa wote wana mafuta ila yanazidiana. Ni vile tu unapojiconnect na Mungu.
Mungu wa mipango na mikakati.
Unasema? Bukuku, anganile. Naona ni hivyo.
Kwa jina naitwa Joyce Pius Sylvia, ni mhasibu wa kwaya ya Free Voices. Nafikiri na miaka 2 sasa tangu nijiunge na Free Voices. Kwa kweli nilikuwa tu na wio wa kufanya kazi na hii kwaya ya Free Voices.
Niokoe, sio ninakuomba. Twende.
Ishu ya kuimba ni ishu ambayo iko ndani ya moyo wangu. Ninapenda huduma ya uimbaji, lakini pia ninabarikiwa sana kufanya kazi hii ya uimbaji nikiwa na kwaya, I mean familia ya Free Voices. Mimi nimejaza tu sauti, nimefanya kama backup, na kwenye kujifunza ni lazima ukosee, ndio maana tunajifunza.
Huyu asichelewe, huyu asiwahi, huyu asinini, si ndio? Itakuwa itapendeza. Kwa hiyo tusikize na tena.
Kwa hiyo ni mwalimu, mwalimu anapokuelekeza unatakiwa kufuata vile anavyotaka. Kwa hiyo anapokuwa anaona umeshindwa sehemu fulani akakwambia rudia, anamaanisha kwamba hajaelewa kile ulichoimba. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafuata kila alichokuwa ananiambia mwalimu, na namshukuru Mungu niliweza kufanikiwa. Tofauti ilikuwepo kwa sababu tunatofautiana viwango vya kuimba, lakini sasa mimi pale yaani kuna namna mtu mwingine alikuwa akikosea alafu mwalimu anashout ananiambia mimi, "Joyce umefanya hivi," kumbe sio mimi niliyokosea, lakini moyoni naumia, kwani mwalimu anaona mimi ndo nakosea tu hapa. Lakini mwisho wa siku nikasema
Hivyo hivyo.
Ungefanya
Unafanya artificial. Yaani wewe tu artificial tu.
Okay, ngoja tuingize afu tuone kama ita sound vizuri.
Nafikiri mimi uwezo wangu kwenye kusolo niko, wapo wanaofanya vizuri zaidi. Kwa mwalimu aliangalia mtu anayefanya vizuri zaidi. Nyimbo nyingi tulizoimba nafikiri ni nyimbo za kuhubiri. Huu wimbo ni kwa ajili ya kutia moyo. Naamini watu wengi watapo, kwa sababu kuna watu wanahisi kama kukata tamaa kupitia changamoto wanazopitia, lakini kupitia huu wimbo nafikiri watu watarejeshwa.